Hatimaye lile jambo ambalo watu wengi walikuwa wana hofu nalo na wamekuwa wakiliomba kwa muda mrefu sana, hatimaye leo hii Tanasha Donna amesema msiwaze na muwe na amani tu, kwa sababu jambo hili lipo safi. Unajua kuna kipindi ilikuwa ni mwezi wa kwanza kwenye tarehe 19 pale hadi 22, kuna stori nyingi sana ambazo zilizuka kuhusiana na mtoto wa Tanasha Donna, na hivyo Tanzania walikuwa na hofu kwamba mtoto huyu sasa hivi tunavyoongea yupo wapi, kwa sababu kuna story ilisemekana kwamba mtoto wa Tanasha Donna anahama Kenya na moja kwa moja anahamia kwa bibi yake huko Italy, bibi mzaa mama ambaye ni mamake mzazi na Tanasha Donna ambaye anaishi Italy huko. Basi moja kwa moja watu wengi walihisi hivyo kwa sababu kuna picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna alikuwa anaposti na picha hizo zilimuonesha mtoto wake yupo Italy. Basi moja kwa moja tukawa tuna hofu kwamba mtoto huyu atakuja lini Tanzania, na unajua tushazoea kumuona akija Tanzania hapa na tufurahisha na kuona vituko vingi. Sasa wa Tanzania tukawa tunajiuliza sasa mtoto huyu Tanasha atakuja lini Tanzania baada ya kwenda Italy. Lakini kumbe Italy alienda mwezi wa 12 wa 11 pale, na sasa hivi tunavyoongea mtoto huyu yupo Kenya, na kuna hii hapa video mpya kabisa ambayo Tanasha Donna ametupostia ikimuonesha yeye pamoja na mtoto wake wakiwa wanatembesha hizi pikipiki za baharini zile, wanaenjoy vizuri kabisa, na mtoto huyu anaonekana na furaha na vitu kama hivyo. Basi furaha yetu wa Tanzania ni kugundua kumbe bado tupo karibu kabisa na mtoto huyu, kwa sababu kipindi kile tunasikia kwamba mtoto huyu atasafiri, na Watanzania wengi walisema kwamba itakuwaje kwa familia ya Diamond Platnumz. Na unajua familia ya Diamond Platnumz sasa hivi ilikuwa imeshazoea kwamba kila baada ya miezi mitano, miezi sita lazima wakutane na huyu mtoto. Sasa ingekuwaje unahisi kwamba mtoto huyu kwa mfano angeenda Italy huko kwa mama mzazi wa Tanasha Donna? Lakini tunavyoongea sasa hivi kuna hizi hapa video mpya kabisa zinaonyesha kwamba mtoto huyu bado yuko hapa hapa Afrika, Kenya, East Africa, na hilo ni jambo ambalo kila mmoja ameshukuru sana Mungu na wamefurahia sana. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa nakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.